Tanzania kuweza kuzaliwa vizuri na kuweza kufurahia nchi yetu ya Tanzania, lakini bado kuna kitu kimoja ambacho kusababisha sisi watoto tuweze kuishi vyema katika nchi yetu, swala zima la ukatili. Sasa uweze kutuambia basi, uweze kutuambia kama wizara sasa na mikakati ipi kufanya kwamba Tanzania isiyo na ukatili kwetu sisi watoto?
Ni kweli na hili ni swali zuri sana. Sasa hivi kuna jambo ambalo limeendelea kujitokeza katika nchi yetu ambalo halipendezi sana. Kati ya Januari na Disemba mwaka 2017 yameripotiwa matukio 41,000 ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto.
Ndio.
Na katika matukio haya 41,000, 13,000 yalikuwa ni matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto. Sasa matukio haya ukiyajumlisha matukio ya ujambazi nchi nzima, naamini kwamba matukio ya ukatili wa kijinsia ni mengi sana.
Ndio.
Na bahati mbaya sana matukio haya ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto yanafanywa na watu ambao wako karibu sana na familia. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeandaa mpango wa mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, mkakati wa mwaka 2017-18 ambao unaishia 2021 na 22, na huko ndani tumeweka mambo mengi sana ya kuhakikisha kwamba tunakemea, tunatoa elimu kwenye jamii, tunatoa huduma kwa wale ambao wahanga wa ukatili wa kijinsia, lakini tunawaadhibu wale ambao wote wanaendelea kutoa wanaofanya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na mimi niendelee kuwatoa rai kwa watoto, tusikae kimya, tusinyamazie jambo lolote ambalo tunaona linaingilia utu au kudhalilisha mtoto. Kwa hiyo na nyinyi watoto ambao naomba tusaidie kufikisha ujumbe kwenye jamii kwa watoto wenzenu na wazazi kwamba mambo haya tusimalizane mtaani, ya hatua ziweze kuchukuliwa na wahusika waweze kupata adhabu stahili.
Asante.
Lakini pia mheshimiwa, kwa mujibu wa takwimu za demografia na afya mwaka 2016 zinaonyesha kuwa wasichana wenye umri kati ya miaka 20 mpaka 24 waliozeshwa kabla ya kufikia umri wa miaka 18, na sasa hivi tunaelekea uchumi wa viwanda. Kwa hiyo kama serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba watoto wa kike pia wanapata haki zao, lakini pia hawaozeshwi, maana yake inakuwa ni hatari kubwa, sababu tunaelekea uchumi wa viwanda, tunahitaji madaktari wengi, marubani wengi. Kwa kama watu wa kike wengi wanaozeshwa, sidhani kama tunaweza tukafikia uchumi wa viwanda, sababu mainjinia wengi watakuwa wamekosa masomo, madaktari wengi watakuwa wamekosa masomo. Upi ni mpango wa serikali katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza ndoa za utotoni?
Ni kweli, ni swali zuri sana hili, halina majibu ya moja kwa moja, lakini tumeona kweli takwimu zinaonyesha kwamba tumekuwa na tatizo moja kubwa sana la mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Lakini sisi kama serikali tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu ukijaribu kuliangalia swala la mimba na ndoa za utotoni lina sura nyingi. Kuna sheria ambayo inaruhusu mtoto kuolewa kabla miaka 18 ambayo ni sheria ya ndoa ya mwaka 71. Lakini kiangalia kuna mila ambazo zinaruhusu mtoto kuolewa baada ya kubalehe. Kuna baadhi ya maandiko ya dini yanaonyesha kwamba mtoto anaweza akaolewa kabla ya kubalehe. Kuna sababu za kiuchumi na kiumaskini ambazo nazo na kielimu ambazo zinampelekea mtoto naye kuolewa kabla akiwa na umri mdogo. Ili sasa tuweze kuyatatua yote haya, ni lazima katika kila nyanja tushirikiane na viongozi wa dini tuweze kuliongea hili, tushirikiane na viongozi wa kimila tuweze kuliongea hili, sisi ndani ya serikali tuweze kuongea na kufikia mwafaka katika hili. Lakini la lingine tujaribu kujenga elimu na takwimu zimekaa vizuri sana. Takwimu za viashiria vya hali ya afya vya mwaka 2015 vimeonyesha jinsi mtoto wa kike anavyozidi kuelimika na jinsi ndivyo yeye anavyochelewa kupata ujauzito na anavyochelewa kuolewa, na jinsi kadri uchumi wake unavyozidi kupanda na jinsi ndio idadi ya anachelewa kuolewa na idadi ya watoto inapungua. Kwa hiyo lazima tuviangalie hivi kwa sura yake kwa pamoja ili tuweze kutatua hili changamoto. Lakini na mimi niendelee kulisema, wasisitiza vijana na watoto, wajibu wetu kwanza sisi kwenu ni kuhakikisha kwamba mnapata haki zenu za msingi. Lakini na nyinyi wajibu wenu ni kuhakikisha sasa na nyinyi mnatimiza wajibu wenu wa msingi, kusoma kwanza.
Kwa bidii.
Kwanza.
Sawa?
Ndio.
Mambo mengine
Baadaye.
Baadaye.
sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
Na sisi na nyinyi mnapokuwa mnadai haki zenu, na nyinyi mtimize wajibu
Wetu.
Wetu.
Asante.
Lakini pia mheshimiwa, tumeweza kuangalia kwamba kuna ukatili tunaweza kufanyia sisi kama watoto. Kutoka kwenye ukatili lazima tuingie katika kwenda mitaani.
Licha ya kwenda mitaani bado tunakutana na vitu mbalimbali inatokea, tunapata ushawishi wa kuweza kuwa na ajira hatarishi. Sasa kama ukiwa katika wizara sasa, kama kuweza kutetea sisi watoto, ipi mikakati ya serikali kuweza kuhakikisha kwamba tatizo hili linaweza kuisha la ajira hatarishi kwa sisi watoto, sababu inakuwa changamoto kubwa hapa Tanzania?
Kama nilivyosema, sheria ya mtoto ya mwaka ya namba 21 ya mwaka 2009 inamlinda mtoto na imeeleza wazi kabisa kwamba mtoto hatakiwi kufanyishwa kazi nzito.
Ndio.
Lakini sheria ya kazi nayo imeeleza wazi kabisa mtoto haruhusiwi kufanya kazi. Kwa hiyo sheria zipo, lakini kumekuwa na mazoea huko mtaani ambayo saa nyingine ambayo sio rasmi sana. Na mimi nilie kutoa rai tu kwamba pale watoto mnapoona kwamba haki zenu ama mnafanyishwa kazi nzito kinyume cha taratibu, na sisi mpaze sauti. Serikali katika nyanja mbalimbali imekuwa inaendelea kuchukua hatua pale panapoona kwamba kuna haki za watoto zime. Na kuna wengine sasa hivi kuna utaratibu ambao na sisi tumeanza kufuatilia kwa karibu. Kuna watu wengine wanajifanya wao ni wasamaria wema sana. Wanatengeneza majumba ya mayatima, wanawachukua watoto pale, wengine wanafanya biashara ya kuuza watoto, wengine wanafanyisha, wengine wanachukua watoto ambao ni vilema, wanaanza kuweka mtaani, wakakusanya, wanaleta fedha majumbani.
Kazi.
Sasa haya mambo yote sisi kama serikali tumeanza kufuatilia, na wale wote wasimamizi wa haya tutachukulia hatua.
Asante sana.
Lakini pia tukiwa tunaelekea tamati kabisa, upi ni wito wako kama naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kwa Tanzania nzima kwa ujumla?
Mimi niseme kwamba watoto ni taifa la leo, na watoto nao wana mchango wao katika taifa hili, na watoto wana haki zao za msingi ambazo ni haki ya kutunzwa, haki ya kuendelezwa, haki ya kuishi, haki ya kutobaguliwa, haki ya kushirikishwa na haki ya kutofanyishwa kazi nzito. Sasa hii zote ni haki za msingi za mtoto ambazo ziko kikatiba na ziko kwa mujibu wa sheria. Sisi kama wazazi tuna majukumu ya kuhakikisha kwamba tunawapatia watoto wetu haki hizi. Lakini na mimi nimalizie kwa kutoa rai yangu tena kuendelea kuasisitiza.
Ndio.
Na sisi wakati tunatoa hizi haki za msingi kwa watoto, na nyinyi watoto mna wajibu wenu. Wajibu wa kuhakikisha kwamba na sasa na nyinyi mnatengeneza mazingira wezeshi ya nyinyi hizo haki zenu kuwa nzuri. Na sisi tunachokiomba tu watoto wa Tanzania, kwa sababu kama serikali imehakikisha kwamba matibabu mpaka miaka 5 itakuwa bure, chanjo zote zitakuwa bure, tumewapeni elimu bure mpaka kidato cha 4, tunawalinda dhidi ya kazi nzito.
Ndio.
Nyinyi wajibu wenu hakikisheni mnasoma. Hilo msome ili na ndoto zenu hizi, mtakaotaka kuwa mainjinia, mtakaokuwa watangazaji, mtakaotaka kuwa madaktari, mtakaokuja kuwa wabunge kama sisi, mtakaokuwa mawaziri wa kesho kutwa, na wote hapa mnaona mna uwezo na vipaji. Someni ili ndoto zenu zifikie malengo.
Ibrahim, wajibu wetu mkubwa ni kusoma kwa bidii kama ambavyo ameweza kusema Mheshimiwa Naibu Waziri.
Naam.
Lakini pia ushauri huo ndio unafikisha tamati mwa mahojiano hayo maalum kabisa. Ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya afya kwamba serikali sasa hivi inahakikisha kwamba chanjo ni bure, lakini pia watoto wengi wanapata huduma bora za afya ikiwa ni bure kabisa.
Lakini pia Mweni, mimi kitu ambacho nimekifurahia sana kutoka kwa mheshimiwa hapa kuweza kwamba kuweka mikakati hasa Watanzania wote kuweza kupata huduma bora za kiafya. Kwa hiyo ni swala zuri kabisa. Lakini pia kutimiza wajibu kama sisi watoto. Kwa msikilizaji pia ambaye tusikiliza sasa hivi na mtazamaji wetu, cha msingi sisi kama watoto tuweze kutimiza wajibu ambao tayari sisi watoto kwa tushajengewa na wazazi wetu, masuala mbalimbali kwa tuelimisha, lakini pia sisi kama watoto tuweze kutimiza wajibu wetu.
Nipende na kushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kuweza kushirikiana na sisi katika mahojiano hayo maalum kabisa, lakini pia karibu
Asante sana.
Nashukuru.
sana Mwanza.
Asante, nimekaribia.
Msamaji.